Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, nikukaribishe katika makala hii ya MshikemshikeViwanjani uweze kufahamu yale ambayo yamejiri kimichezo, ukiwa nami mwenyeji wako Akida Kilango kwa takriban dakika 30. Tukiweza kuiangazia makala hii ya MshikemshikeViwanjani, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars chini ya benchi jipya la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Nur Janza, msaidizi wake Mecky Mexime na kocha wa magolikipa Juma Kaseja imefanya mazoezi leo jioni uwanja wa Benjamin Mkapa kujiandaa na mchezo wa marudiano wa kuwania kufuzu fainali za kombe la mataifa bingwa Afrika CHAN 2022 dhidi ya Uganda utakaochezwa jijini Kampala Septemba 3 mwaka huu. Kocha msaidizi Mecky Mexime amesema wameendelea vizuri na mazoezi na kwa siku zilizobaki jambo kubwa ni kuwaweka sawa kisaikolojia wachezaji na kuwaongezea mbinu kiasi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumeanza maandalizi salama, na leo tulikaa na mwalimu akatueleza ni kitu gani ambacho tunatakiwa tufanye. Kwa hiyo na siku ya kwanza tumeanza, mwanzo sio mbaya, tumeanza vizuri. Kikubwa Watanzania kwanza watusapoti kwa sababu mchezo wa mpira huyu ni mwalimu mkubwa. Kwa jinsi tu leo tulivyoanza, hatujaanzia pabaya sana. Tumeanza pazuri kwa sababu tunaenda kucheza ile game ni moja. Tushacheza dakika 45 huku, kwa hiyo tunaenda kucheza dakika 45 za pili. Kwa hiyo kikubwa itakuwa ni game zaidi ya kutafuta ushindi. Yaani sio kama wale walimu wameondolewa basi ni wabaya. Hapana, unajua kwenye mpira kunakuwa na upepo. Kwenye mpira kunakuwa na upepo kwa sababu hata walimu wakubwa huko wote washawahi kufukuzwa, kitu kama kilichotokea. Kwa hiyo ni upepo tu, saa nyingine upepo au kuwa wale wenzetu. Kwa hiyo tumekuja sisi, kikubwa hapa kufanya ni kuwatuliza tu wachezaji, kuwajenga kisaikolojia, kwa sababu kama fitness tayari walishatengenezwa, unaona. Kwa hiyo kuwatengeneza tu saikolojia na kutia mbinu tu kidogo ili tuweze kwenda kushinda ile game. Sasa huko mbele tunavyoendelea ndio tutaangalia. Unapata muda unaangalia game gani inakuja. Kwa hiyo ndio mnakwenda kwenye game kutokana na wapinzani jinsi mnavyowajua.
Na wachezaji wa zamani wa Taifa Stars Juma Pondamali Mensah na Duwa Saidi wametoa mtazamo wao kuelekea mechi ya marudiano dhidi ya Uganda, huku wakitoa mbinu kadhaa kwa wachezaji na benchi la ufundi.
Kwa kubadilisha mchezo wa timu kwa siku chache inakuwa si rahisi, kwa sababu nadhani kila Mtanzania yote, hata ulicheza mpira ukucheza, utaangalia mpira si kama sukari kwenye chai, ukitia ukikoroga tu utakuwa ishakolea. Si kweli, ila labda hawa wanataka kuwaleta wachezaji katika mpango mpya, wamekuta walimu wapya, basi wapate mawaidha mapya. Labda ya yule person labda washazoea akae pembeni, sasa wao labda wawafundishe sasa kwa nadharia ya nje ya uwanja. Mwalimu anakuwa kuna kitu inaitwa psychology. Sasa wanataka kuwa wina katika psychology, lakini katika pale technical tactics muda ni mdogo, huwezi kuweka ufundi kwa muda mchache afu ukawiva. Ila sasa inakuwa pale sasa wachezaji kuongea nao kimbinu na kuwahamasisha. Na moja nimemsikia Mheshimiwa Waziri kaongea jana, nilikuwa nasikiza katika radio kwamba anasema kwamba pamoja na tumepoteza, lakini watafanya kila njia kuhamasisha watu kwanza wengine waende, na kuna fungu la hela lilikuwa limetengwa na Mama Samia kwa timu zote, hata timu ya kina mama ile na timu hii, kwamba kuweka fungu limradi wachezaji waweke motisha. Kwa hivyo naamini labda kwa msemo aliosema Mheshimiwa Waziri kwamba wachezaji watahamasisha wachezaji pale, lazima afe mtu avunjike, lakini lazima tushinde. Kwa hivyo watacheza kwa motisha ile ilikuwa imewekwa pale, na wakiwekewa motisha kama hiyo, naamini watapambana na wanaweza labda wakaleta majaribio, lakini kwenda kupindua meza, mimi naona kwangu kama ngumu kidogo.
Nafasi ipo kubwa tu ya kupindua meza Uganda. Ukichukulia wao wametufunga kwetu na sisi tunaweza kuwafunga kwao. Nafasi ipo kubwa tu.
Kwa nini unasema nafasi ipo kubwa?
Naweza kusema ukitizama ile game si kama wametuzidi sana. Ni sisi wenyewe tu mistake zetu zile ndogo ndogo ndo zilipelekea kupoteza ule mchezo. Kwa hiyo kutokana na benchi la ufundi wamebadili, na wale ambao wamewekwa pale sasa hivi waliona ile game. Kwa kuwa walikuwa wajui kama watapewa timu, lakini nahisi walifuatilia ile mechi. Kwa maana hiyo wanaweza wakafanya mabadiliko ambayo yanaweza akatuwezesha sisi tukapata ushindi kwao. Kwanza naweza kusema naweza kuipongeza TFF kwa kufanya mabadiliko. Alafu pili, kama ni kazi ambayo na mimi nimeipitia, kipindi kama hiki kwa upande wa wachezaji huwa kinakuwa ni kizuri kwao kutaka kuonyesha bwana, wamekuja makocha wapya. Kwa hiyo ili sisi kuwapa support inabidi tujitoe, tujitume kwa hali na mali kuweza kupata ushindi Na kuionyesha jamii bwana, labda kile kilichotokea nyuma tulikosea. Kwa hiyo kutokana na mabadiliko ya uongozi na kuja makocha wengine, tumeweza kukifanya hiki ambacho wananchi wote walikuwa wakikihitaji.
Ni wachezaji wa zamani hao wakikizungumzia kikosi cha Stars, lakini pia wakitoa mawaidha mawili matatu kwa coach mpya wa Taifa Stars Hana Janza kuelekea katika mchezo wa marudiano dhidi ya Uganda utakaopigwa itakuwa ni Septemba 3. Nao mashabiki wa soka bado wanaipa nafasi Taifa Stars dhidi ya Uganda The Cranes, ingawa wanakiri utakuwa ni mchezo mgumu zaidi.
Tujui kwamba je itakuwaje, lakini tunavyoona kwamba jinsi walivyoperform wachezaji wetu ni kwamba wachezaji wazuri, lakini sasa inavyoonekana kwamba sisi pale forward hatuna. Tumeona kwamba mara ya kwanza alivyokuwepo yule mtoto Sopu kidogo ndio kafanya vizuri, mechi zote mbili ameshinda yeye, lakini tumeona sasa hivi Sopu hayupo, mechi zile zote tumekuwa tuko down. Kwa hiyo ngoja tuangalie hiyo tunapokwenda huko ugenini, je, tutafanya nini? Kwa shauri hatujui mpira muda wote unaweza ukabadilika, unaweza ukawa umepigwa nyumbani ukaenda ugenini ukafanya vizuri.
Wachezaji wajitume tu, wachezaji wajitume kwa moyo kwamba wanapokwenda kule wajue tunaenda kutetea taifa letu. Sisi hatuna utaifa, ni wanavaa jezi lakini hawajui maana ya jezi ni nini. Tunatakiwa tutetee taifa, tuwe na machungu na taifa letu, tusiwe na machungu na vilabu, tuwe na machungu na taifa letu. Kwa hiyo wachezaji wa Kitanzania wawe na machungu wanapokwenda kule, wajue kwamba tunaenda kuchezea timu ya taifa inabeba wananchi karibia milioni 60 sasa hizi kama sikosei.
Bado foundation yetu katika ujenzi wa timu ya taifa haujakuwa sahihi, kwa sababu leo tunaona performance kubwa ya wachezaji wetu wote katika vilabu ni wale wachezaji wa kutoka nje. Kwa hiyo leo tunahitaji vipi tupate tena striker, wakati hao mastriker wetu wa ndani uwezo wao wa kufanya kazi tunaona ni mdogo. Ni kwamba vijana bado wajitume sana, waonyeshe sana juhudi ili kuwapiku wale. Naamini tutakapokwenda huko tutakuwa na timu nzuri zaidi. Lakini kama itakuwa vilabu vikubwa ambao vinaakilisha nchi yetu siku zote vinapata mastrika kutoka nje na ndio wanaosimama pale, sifikiri kama tutakuwa na mapinduzi. Lakini pia waangalie zaidi namna ya kuona mchezaji leo kwenye klabu analipwa hela nyingi zaidi kuliko anapokuwa timu ya taifa. Kwa hiyo maboresho yaanzie foundation kabisa, kwamba mchezaji aone thamani yake kwamba ndani ya taifa thamani iko vipi.
Tupende soka letu la ndani, tupende wachezaji wetu wa ndani. Kwa hiyo nao tuwape motisha, waone kama na mimi natumikia nchi yangu na nchi yangu inanijua kama mimi inanithamini. Hilo ndio muhimu sana, sababu tumeona hapa juzi kati mchezaji aliumia hapa miaka hiyo ya nyuma hiyo, kutibiwa ni shida na timu ya taifa. Wengi sasa tunataka kujitolea kwa moyo. Mimi kazi yangu mguu, hii timu ya taifa ambayo ndio nafanya leo, baada ya miaka miwili mitatu tena nikunywa timu yangu, nikikaa benchi maisha yangu haiwezi kwenda, mimi mpira wangu maisha yangu mguu. Kwa hiyo wanachezi kwa kiwango kikubwa, mtu anaogopa, nani anaogopa kujitoa, kutoa morali ile, lakini serikali ikiwawezesha watatoa.
Baada ya kocha mkuu wa Namungo FC Hana Janza kuteuliwa kuwa kocha mkuu wa Taifa Stars, mashabiki wa soka mkoani Lindi wameumia kuondoka kwa kocha wao, lakini wamesema kwa vile ameenda timu ya taifa hakuna tatizo na wanaamini ataisaidia. Muhammad Nyaulingo anakuja na taarifa zaidi.
Janza Le Professor ndilo jina ambalo mashabiki wa Uwaji wa Kusini Namungo FC walikuwa wakimuita hapa mkoani Lindi. Taarifa zake za kutimkia kunako kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars zimepokelewa kwa hisia tofauti kwa mashabiki wa Namungo FC. Wanadai ya kwamba Janza ameondoka kipindi ambacho walikuwa wanamuhitaji mno, hasa kuhakikisha anatimiza malengo ya klabu, kuhakikisha wanashiriki michuano ya kimataifa, nafasi ambayo wameikosa msimu uliopita.
Nimefarijika kwa sababu kuonekana kweli Namungo kweli kuna yani niseme kama ni chuo. Umenielewa eh? Lakini hapo hapo tena kunapigwa kwa sababu kocha alikuwa kiukweli alikuwa kocha mmoja mzuri sana. Na ndio maana hata timu ya TFF wameliona hilo, wakaona bora wafanye nini? Wamchukue yule pale ili akasaidie pale kumtoa King Poulsen, sawa. Lakini saa hizi mimi nafikiria kama timu, kama uongozi wa Namungo au kama sisi wadau wa timu wa Namungo wa Kusini, umeelewa? Yaani tungefanya kila inawezekana, kila inawezekana. Umeelewa bwana? Tumlete kocha yani mzuri lakini awe mzawa.
Tumesikitika tena, tena sana tumesikitika. Sababu hapa kama kija kocha mwingine kuja aanze upya tena. Aanze mwanzo, atafute kikosi cha kwanza, nani aanze, nani asubirie, inakuwa issue. Kama viongozi watafute kocha mwingine mapema tu. Sababu kocha akiwa timu ya taifa inakuwa ni majukumu mengi sana.
Tumemwamini, ndio maana tumemkabidhi ile timu, tumemwamini kutokana na timu yake ile ya Ruangwa na Mungu anaifundisha vizuri, ndio maana tukaona kuna nafasi ya kumpa yeye pale, akaenda kulikava pale kwa ajili ya yule kocha aliyetoka.
Ila asiwe kwamba huyu wa Namungo tena anakuja taifa, anakuja kuchezesha Namungo tena, mshika mawili moja mponyoka. Ashike tu moja hii ya taifa, ende taifa, au management ya Namungo itafute kocha mwingine mzuri amweke pale.
Ifahamike tu ya kwamba Janza alichukua mikoba ya Hemedi Morocco ambaye alibwaga manyanga katika klabu ya Namungo FC, na Morocco pia yeye alichukua mikoba ya Thierry Hitimana ambaye alitimkia kunako klabu ya Mtibwa Sugar na sasa yuko KMC.
Simba watakamilisha ziara yao ya mechi za kirafiki nchini Sudan kwa mchezo mwingine wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya wenyeji wao Al Hilal utakaochezwa kesho saa 2 usiku na kuoneshwa mubashara Azam TV. Kutoka Sudan, Alwatan Ramadhan Ngoda anatuarifu juu ya utayari wa kikosi cha Simba kuelekea katika mchezo huo.
Ziara ya Simba katika ardhi ya Sudan inaenda kufika mwisho hapo kesho katika uwanja wa Al Hilal wanapocheza mchezo wao wa pili dhidi ya Al Hilal Omdurman majira ya saa 2 usiku kwa saa za Tanzania. Wachezaji wa Simba Sports Club wote wanaonekana kuwa tayari na wakiwa na ari ya kucheza na kupata ushindi katika mchezo wao wa kesho kama ambavyo walifanya katika mchezo uliopita dhidi ya Asante Kotoko walioibuka na ushindi wa mabao 4-2.
Tumuombe Mungu atuamshe salama ifike kesho. Nadhani utakuwa mchezo mgumu kwa sababu ni timu nzuri, lakini pia na sisi tuna kikosi kizuri na tumejipanga vizuri. Na imani tuna timu nzuri na tutafanya vizuri na tutashinda. Mashabiki watarajie kitu kizuri kutoka kwetu na wazidi kutusupport, sababu tumetoka kushinda mechi iliyoisha na timu ambayo sio timu mbaya, ni timu nzuri na timu kubwa, na imetujengea morali wa kutosha kwa kuelekea kwa mechi ya kesho. Kwa hiyo na imani tutaingia na morali hii iliyokuwa juu na imani tutapata matokeo kesho.
Nadhani mchezo utakuwa mzuri kwa sababu ukiangalia timu zote ni timu ambazo zina level ya juu na tupo kwenye mashindano ya CAF, tunaenda kupima sehemu gani tumefikia kuelekea mashindano ya kimataifa. Kitakachokuwa cha tofauti hapo wapinzani, kwa sababu wapinzani wa kwanza tulicheza nao wa Ghana, sasa tunaenda kucheza na wapinzani wa Sudani. Kwa hiyo hicho ni kitu cha tofauti, na wale tutawajua tutakapoingia uwanjani, tutaangalia utofauti wao uko wapi na ile timu nyingine.
Mpaka sasa hivi tunasubiri muda wa mchezo tu. Yes, ili tuende tukawakilishe kile tulichoelekezwa na mwalimu ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Naamini mchezo utakuwa mgumu zaidi ya ule mchezo wa awali tuliocheza na Kotoko. Yes, mchezo huu naamini itakuwa na ushindani zaidi sababu timu zote mbili mechi yao ya awali zilipata ushindi. Kwa hiyo kila timu kwa mchezo unaofuata itataka ishinde ili kuwa bingwa hii tournament.
Kama ilivyokuwa katika mchezo wa kwanza, mchezo huu dhidi ya Al Hilal, Simba wanaochukulia kama kipimo cha kuwapima na kuwaweka tayari kwa ajili ya michuano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Nadhani unatuandaa maandalizi mazuri kwa sababu mechi zenyewe za ushindani, ukiangalia wapinzani tunaocheza nao kwenye mechi za kimataifa ni type hii hawa Al Hilal, mabingwa yani Al Hilal, Asante Kotoko kama ambao tumecheza nao juzi. Kwa ni mechi ambazo zinatuandaa vizuri zaidi.
Na hii ni ahadi ya wachezaji wa Simba kwa mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla katika mchezo wa kesho.
Kama kawaida Simba inajiandaa kushinda kila Simba timu kubwa, kwa sababu Simba timu kubwa, kila mchezo kwake inatamani ishinde. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa kushinda. Kwa ni dua zao tu.
Mchezo huu wa Simba dhidi ya Al Hilal utachezwa kesho katika uwanja wa Al Hilal majira ya saa 2 usiku kwa saa za Tanzania. Ni mchezo ambao kwa mara nyingine Watanzania watapata kuiona burudani hii kupitia Azam Sports 1 HD. Kutoka hapa Khartoum nchini Sudan, Alwatan Ramadhan Ngoda, Azam Sports.
Taarifa yake Alwatan Ramadhan Ngoda inatupeleka katika mapumziko mafupi. Usibanduke, kwani bado yapo mengi ya kuyafahamu katika makala hii ya MshikemshikeViwanjani. Ikiwa ndo kwanza unajiunga nami, hii ni makala ya MshikemshikeViwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Baada ya kufuzu ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake ikiwakilisha ukanda wa CECAFA, timu ya Simba Queens imekusudia kufanya maandalizi kabambe kuelekea michuano hiyo mikubwa itakayofanyika baadaye mwaka huu nchini Morocco. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Asha Baraka amefunguka namna wanavyoenda kushiriki mashindano hayo na kuleta heshima kwa Tanzania.
Mara ya kwanza tunaenda kucheza haya mashindano, hatujui tutakutana na timu gani, hatujui wenzetu wako wana nguvu gani, hatujui watakuwa na wachezaji wa namna gani. Kwa hiyo malengo yetu sisi ni kushinda.
Lakini kama iwapo ikitokea bahati mbaya ndio inakuja ile mpira ni matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kudraw na kuna kufungwa vile vile. Kwa hiyo tutegemee mazuri, na mashindano yanasemekana kwamba yanaweza kuwa mwezi wa 10 kwa sababu kuna ratiba tofauti tofauti za michuano ya CAF. Lakini sisi kama bodi tulikotaka tuifikishe Simba Queen kwa kuanzia kwa malengo yetu tumefanikiwa. Kama bodi ya Simba chini ya mwenyekiti wake Try Again tumefanikiwa kwamba tulitaka hii timu angalau ifike kwenye kucheza kombe la CAF. Na tukiangalia kwamba pia kwa upande wa kwetu pia hapa Tanzania ingekuwa aibu. Michezo imefanyika hapa Tanzania na ilikuwa inakwenda kwa jina la Samia Cup, na pale uwanjani wewe mwenyewe Azam mlikuwa unaona kila baada ya dakika linapita tangazo pale, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa rais wenu anasomeka pale, alafu Watanzania wanakuoneni pale, wana michezo wote wanakuoneni pale, alafu ile timu inafungwa. Wewe kama wewe, hata wewe mtangazaji usingepata nguvu ya kuja kunioji mimi. Kwa nini umefungwa? Umepata nguvu ya kuja kunioji kwa nini? Tumesogea mbele. Kwa hiyo mimi niseme tu niwapongeze pia watu.
Matajiri wa Chamazi Azam FC wameibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya AS Atasola ya Djibouti katika mchezo wa kirafiki, ikiwa ni maandalizi ya mechi zijazo za ligi kuu ya NBC. Magoli ya Azam FC yamefungwa na Tape Edinho, Prince Dube na Idris Mbombo. Azam FC wanajiandaa na mechi ya Septemba 6 mwaka huu ya ligi kuu ya NBC dhidi ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans katika mchezo ambao utaonyeshwa mubashara kupitia hapa Azam TV. Ofisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire amesema kikosi chao kinaendelea na maandalizi ya mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Septemba 11 mwaka huu dhidi ya wauaji wa Kusini Namungo FC.
Anza maandalizi ya mechi inayofuata. Tumepata maandalizi ya muda mrefu kidogo, hatukuweza kutoa fursa ya wachezaji kwenda kupumzika. Waliendelea na kambi ya mazoezi tangu mechi hiyo ilipomalizika. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba yale mapungufu yaliyoonekana katika michezo hiyo miwili yaweze kurekebishwa, lakini pia wawajenge kiuwezo zaidi kuhakikisha kwamba kwenye mechi hii dhidi ya Namungo na bado tukiwa ugenini tunapata matokeo chanya kwa kukiweka na kukiandaa kikosi katika namna hiyo ya kupata ushindi. Kwa hiyo kwa sasa tuko katika maandalizi hayo, tukiamini tunakwenda kucheza na Namungo, moja ya timu ambazo ziko vizuri. Benchi lao la ufundi liko sawasawa, japo nimesikia jana kama kocha wao amechukuliwa kuwa katika timu ya taifa, lakini ni benchi ambalo liko vizuri, na ukitazama hata usajili wao wako vizuri, wana wachezaji wa ndani na nje ya nchi.
Halmashauri ya Manispaa ya Bukoba imeanza ukarabati wa uwanja wa Kaitaba kwa kujenga majukwaa mawili mapya, ukarabati wa majukwaa yaliyokuwepo, kutengeneza njia za kukimbilia na vyoo viwili ili kuweka kwenye hali bora ya kutumika kwenye matukio mbalimbali zikiwemo mechi za ligi kuu ya NBC. Benson Eustace kutoka Kagera anaripoti zaidi.
Ukarabati huu ambao unaendelea hapa katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba ni kwa ajili ya kuhitimisha kilele cha mbio za Mwenge kitaifa ambao kitakuwa hapa Bukoba mkoani Kagera.
Kama unavyotazama na unavyoona, shughuli za ukarabati wa uwanja wa Kaitaba zinaendelea na zilishaanza rasmi, na unakumbuka tulihamisha mechi za ligi kuu kwenda kwenye viwanja vingine ikiwa ni kupisha ukarabati wa uwanja huu. Na lengo kubwa la kukarabati uwanja huu kubwa zaidi ni kwa ajili ya kilele cha sherehe za kilele cha mbio za Mwenge. Kwa hiyo ukarabati umeanza, wametarget na serikali imetarget angalau kufika ndani ya wiki 2 au 3 kazi hiyo imekamilika.
Mbali na hilo, meneja wa uwanja huu wa Kaitaba anasema kukarabatiwa kwa uwanja huu ni fursa kwa wapenzi wa soka mkoani Kagera, huku mashabiki wakieleza watakavyoweza kunufaika.
Pamoja na kwamba tulikuwa tunalenga shughuli za kilele cha mbio za Mwenge, pia ni faida kubwa kwa wananchi wa mkoa wa Kagera na wanabukoba kwa ujumla, hasa Watanzania, kwa sababu timu zinacheza mbalimbali hapa. Tunaweza sasa kuona tunaenda kupata nafasi nyingi za kukaa, tunaenda kuongeza mapato kwa sababu tutapata watazamaji wengi, watu watakaa.
Kwanza kitakuwa ni kivutio, maana mwanzo tulikuwa tunakuja kutazama michezo Ya mipira iliyokuwa inaendelea hapa, lakini kwa kweli hata mwenyewe kama ulipata kuwahi kuja hapa ulikuwa unaona kwamba uwanja kwa kweli hauridhishi.
Haya majukwaa jinsi yalivyokuwa, ilikuwa imeshachoka. Hata ulivyokuwa unakaa kuangalia mechi unakuwa hauko comfortable, kwa hujafurahia, unawaza kwamba ili benchi linaweza likadondoka muda wowote. Lakini kwa sasa hivi marekebisho haya takuwa na morali kwa tunakuja kuangalia mpira mara kwa mara uwanjani hapa.
Kutoka hapa Kaitaba mjini Bukoba, naitwa Benson Eustace, Azam Sports.
Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC kwa ushirikiano na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete wanatarajia kufanya mbio za hisani Septemba 11 mwaka huu jijini Dar es Salaam, ambapo mapato yatakayopatikana yataenda kutibu watoto 50 wenye matatizo ya moyo.
TPDC Marathon ambayo itafanyika Septemba 11. Tunajaribu kusaidia jamii. Tumekuwa tukishiriki katika shughuli mbalimbali za kusaidia jamii na hii ni mojawapo la moyo. Kwa sisi kwa kuanzia TPDC tumechagua watoto, tutasaidia watoto 50.
Kweli tunashukuru kwamba tutapata mchango wa kuweza kusaidia watoto ambao hawana uwezo kabisa, watoto 50 kutoka kwenye listi yetu kuu mama ya wanaosubiri upasuaji watoto 511. Kwa hawa watoto watapata nafasi na wale ambao walitakiwa kufanyiwa kwanza ndio watakaopata nafasi.
Mwisho wa makala hii ya MshikemshikeViwanjani, ulikuwa nami Akida Kilango, nikutakie na usiku mwema.